Chuo na bado anaendelea na chuo hivyo tu. Je, kwenye chuo hauna hata boyfriend?
Sina boyfriend.
Hauna?
Yeah, sina boyfriend.
Ni vigumu sana, sijui kama watu wanaweza kuamini hii, dada mrembo kama wewe ukose mtu pembeni. Vipi changamoto ya simu hawakupigii?
Yeah. Mm. Ah, niko napiga simu lakini njoo hivyo tu.
Tatizo ni nini? Hawajua kutongoza ama wewe ndio mbaya?
Na mimi ndio mbaya.
Kivipi sasa?
Kwa juu sipendi tu sasa hivi kuwa kwa mahusiano, unaona?
Okay.
Yeah.
Vipi ukijiandaa kwenda shuleni unafaa makeup?
Yeah, nafanya makeup, kila kitu kenye mwanamke anapaswa kutumika. Umwa onekane iko fresh tu.
Je, inakugharimu kama pesa ngapi ili uandae hivyo vitu?
Nakuwa najipakala mimi peke, niko na kila kitu naeneza mimi peke saa kwenda kwa masomo najipakala naenda kwa masomo.
Okay. Vipi tunaingia kwenye mavazi yako, naona unavaa mavazi ya bei nyingi hapo, sijui kama umeuza ngapi hivi na inagharimu pesa ngapi?
Okay, mavazi ndio nakuwa navaa sio ya bei sana. Ila banaona tu mavazi ndio natumia. Banajua bei. Bakishaona bana
Unaweza kuambia ili wafahamu, labda kama inauza $1, kama inauza $10, wanapashwa watambue pia.
mimi na kila vazi ndio
Ba boyfriend hao wanaanza.
kila vazi, oh, mimi siangaliagi eti nguo ni ya bei ya chini au ni ya bei ya juu au ni ya bei ya juu. Mimi natumia mavazi yote tu.
Okay. Unasema unatumia mavazi yote, yani nguo ya $1 unatumia $10.
Yeah, shida iko nguo tu.
Ndio inapendeza. Poa, vipi kwenye mafuta nao unatumia hata $1?
No, hapana, situmii dala moja.
Ya bei gani?
Ah, ya sekanti tu.
Okay, kama gesi tunavyomsikia anasema eti anatumia mafuta ya $50. Pesa nyingi hizo, mimi natumia $5. Tena hapo hivyo mshanishinda karibuni $25. Okay, kama gisi alisema hajawa tayari kuolewa, pia amesema hana boyfriend. Kama wanaume ndio wajua kutongoza ama vipi, sijalewa hapo, lakini ulisema changamoto unazipata sana, si ndio?
Yeah, niko mwanamke.
Unazipata sana. Je, unaona ni baraka ama ni mkoshi?
Ni baraka.
Kwa nini unawakatalia kama ni baraka?
No, unajua sio kila mwanaume mwenye atakuya mpaka utoke naye kimahusiano. Niseme tunapendaga tukishakuwa kwa mahusiano, tukue wale watu wa kutulia. Tu sio tunaingia na leo huyu, kesho tuko na mwingine, hapana. Ndio maana mbele ya kuingia kwa mahusiano tunachunguza kwanza mzuri.
Vipi utamchunguza vipi na kabla haujawa karibu naye?
Ah, si kila siku ananipigia simu, kila siku tunaongea.
Yaani ile muda ambao mnaongea mnakuwa kama wa boyfriend na girlfriend ama mnakuwa kama marafiki kwanza?
Marafiki. Yeah.
Vipi ushawahi kujaribiwa?
Kujaribu kia.
Kama vile mtu anakuja kuambia eti sipendi uende kanisani, ama mtu anakuambia eti wewe nyota nilikukuta huko natembea na mume wangu. Yaani jaribu kama hiyo umeshawahi kuipata?
No, sijawahi kupata jaribu ya hivyo.
Vipi kwa wale ambao wameshapata hiyo jaribu unaweza kuambia vipi?
Kubali venye bashapata hizo majaribu kenye nitaweza bambia kama wanatumikaga hivyo baache. Na kama batumikagi bachukulie poa tu waendelee na maisha yao. Unajua kwa mtu anapenda kuongea usimkataze aongee, hapana. Yeye anaongeaga kila kitu kenye anapenda. Lakini yote ni maisha.
Okay, vipi kwenye maisha yako kazi gani ambayo unafahamu zaidi?
Kazi gani? Biashara.
Kama biashara gani?
Biashara yote tu. Shida iko biashara.
Ili wanahitaji watambue hata kimoja.
Biashara tu vyote ndio hivyo basi.
Okay, anasema anatumika biashara vyote. Poa. Vipi ushawahi kuwa yani kwenye kanisa ushawahi kupata cheo ya kuwa mshauri?
Hapana.
Je, ushawahi shauria mwenzako mwanamke?
Yeah, nishawahi kumshauria.
Kama njia gani hivi?
Unajua tuko Wanamke na tunapitia vitu vya mingi. Unajua pale kwenye unaona mwenzako anakosea, unapaswa mshauri au usimwona hivyo.
Okay. Kwenye ushauri wako, je, ushawahi kupata mwanamke ambaye anashinda, yani rafiki yako ambaye amekataa kukusikiliza wakati unampa ushauri?
Yeah, inatokeaga.
Inatokea.
Yeah.
Poa, tuko na dada yetu Nyota kama gisa alivyojitambulisha ni Miss de Miss hapa Louisville, Kentucky, ni mtoto wa chuo, ana boyfriend. Kama unampenda labda unaweza pana namba yake, unaweza patia namba?
Ah, hapana, siwezi kupana.
Ni mgumu kwenye namba, anasema itaweza kapana na maswali yetu. Nilipenda niulize vipi wanaume hapa Louisville unawachukuliaje na wako vipi? Kwa sababu kuna habari nyingi nyingi ambazo zinazusha mtaani wa vijana hapa Louisville ni wako hivi wako hivi. Sijui wewe unaweza ukasema vipi hapo na unaweza kuambiaje?
Kenjo mimi nitaweza waambia wa vijana hapa Louisville wako sawa, lakini biko na makasoro za mingi. Wengi hapa Louisville wanakunywa pombe, hawatumiki kwa makazi. Niseme biko na matabia tabia kwa mingi mingi tu bonjo unafaa kuona unasema du, hata tunawapenda, tunabasupport kila kitu, lakini zaidi nao. Niseme bakuwa najichunguza, bajiangalie kwanza kama biko aje, unaona. Wa vijana wa mingi wanavamia pombe. Bakishaona huyu anakunywa, naye anataka kunywa.
Okay, anasema eti wavulana wa hapa Louisville ni wa kunywa pombe sana, wanashindwa kufanya makazi hivyo tu, hivyo vitu ndo nataka, yani dada yetu Nyota anahitaji tukaribishe hivyo vitu sisi kama vijana wa hapa Louisville. Vipi hapa Louisville kuna warembo sana?
Ndio, kuko warembo, mie mmoja hapa ni mrembo.
Kwa sababu mimi nasikia hapa Louisville hakuna wabinti wazuri, ndio maana wavulana wengi wanaoa nje ya states.
Ah, hiyo ni uongo. Mimi kwanza ukishaniangalia hapa niko mzuri, unaona? Na hapa Louisville tuko bazuri ba mingi sana.
Kumbe wale wanaojihangaisha kwenda mastate wanakosea kazi ama ni ile tabia yao mbovu ya kunywa pombe, ndio maana wanawake wanawakatala kisha wanazingatia, wanasema uongo eti wanawake wa Louisville hawako wazuri vya vile labda.
Ya, njoo hivyo.
Okay, dada yetu Nyota anasema hapa Louisville kuna wa miss, hata yeye pia ni miss tena mrembo. Lakini msisahau alisema ana boyfriend. Ukihitaji nitafute tu mie ama ucomment hapo chini nitakupatia namba yake. Vipi, una shauri yote ya kushauria wa dada wa Louisville na wakaka wa Louisville?
Ya, niko na mashauri. Niseme kenjo nitaweza baambia tuzidi kupendana, tujitulize, wa vijana nao wajitulize kwa mapombe, bapunguze, unaona. Niseme kila state ya kwanza ndio inakuwa naongelelewa ni Kentucky ndio inaongoza wa vijana kunywa pombe.
Vipi hiyo kuongelewa inaweza labda ni changamoto, kwa sababu tunasikia Louisville kumeshakuwa watu wengi sana.
Ya, Louisville kuko watu wengi sana, lakini ba mingi biko fanya kutoka Afrika wageni wanafanya kuona wa vijana wiko hivi nabo wanaanza kunywa pombe, unaona. Tunapaswa tujikosoe kwa hiyo kitu. Tunawapenda, sio eti tunawachukia, hapana, tunawapenda sana tu, unaona.
Ya vipi, nimeshawahi kusikia eti wa vijana hapa Louisville hawaende makanisani, wanaikalia hiyo mambo ya pombe. Vipi utawashauria aje kuhusu hiyo hali ya kanisa nayo?
Nitaanza washauri tu waende kanisani kwa juu kwenda kanisani ni kitu cha muhimu sana, unaona. Bako najikosoa hata banakunywaga mapombe. Kama banakunywa pombe lakini bako najua siku ya Mungu banapaswa baende kanisani.
Okay, dada yetu Nyota anasema yani anatosha shauri kwa watu wote wa Louisville, yani tujitahidi tukuwe tunaenda makanisani, yani tujitahidi tuache pombe hivyo hivyo. Una kingine ambacho unaweza kuambia ambacho yani kenye unabaki nacho kwenye roho yako, ama ndio hayo tu kama shauri?
Kenjo nabaki roho yangu wa vijana wa Louisville wapunguze usutwa.
Yani wavulana ndio wanafanya usutwa kuliko wasichana, si ndio?
Ndio.
Hiyo ni hatari, kwa sababu mimi nimewahi kupata mabara eti wanamke ndio.
Hapana, sisi banamke tunajituliza, lakini wa vijana ndio wajitulize. Utakuta kama ushawahi kutongoza kama kademu kana kukatala, baada hapo unaenda na jiproud vitu vya vinako, unaona. Hicho kitu hatupendi, tunawapenda lakini kusema sema hiyo maneno hatupendi. Mwa mkishajituliza na sisi nabo wanamke tutajituliza. Na usuta utaishi.
Okay, dada yetu anasema wavulana muache usutwa. Tangu leo mimi pia naacha usutwa. Yaani ametuambia eti tuache usutwa ili tuangalie maisha yetu jinsi itaendelea. Asanteni, sina mengi ya kusema, labda dada yetu ataacha na waaga ya mara mwisho, ili najua next week kama itakuwa baada ya mwezi tena tutakuwa naye akikuwa na nyingine shauri ya kuambia.